Mongosetwe nala meva makili makili mandu ala mombanite va twiva Kitui umunthi na twiva nundu wa kutungia Ngai muvea. Miei 3 mithelu Kyalo Muli, Augustus Kyalo Muli nunatwikithiswe party leader wa chama cha National Liberal Party. Na isu ni ndaĩa nene muno nundu watwika party leader imaanisha we government in waiting. Kuu chama kii cha National Liberal Party nicho kimwe chete kumanza usumbi wa miaka wa 2027. Kwou tunaisie tukamanza muthenya tuke tutungie Ngai muvea na niwo twoka vaa na tweta andu aingi sana Akamba kuma Kitui, Masaku, Makueni, na baada ya hivyo twete atongoi ma kisiasa na umuthi twina syama zaidi wa 10 viongozi ma syama sia 10 mokite vakwithia naitu syama nene ta National Liberal Party meva na ningo ma introduce. Pia twina atongoi ma mbai tuongozetwe ni munene wa Akamba Governing Council of Elders ula witwa Boniface James Syengo. Usu niwe wongozete mbai 22 cia Akamba na twinake vaa umuthi. Pia nundu Akamba nitunalikile ula witawa umbanoni wa Gema, twina atongoi ma Gema mongozetwe ni patron wa Kikuyu Council of Elders. Chairman wa Kikuyu Council of Elders ndakuwa nesa eto Bwana Wachira Kiago, lakini no atuma patron wake Bwana Francis Kiarie na oka na atongoi aingi kuma Ukikuyuni moke methe naitu. Kuba tungamite tunganite ta chama cha National Liberal Party tuyoka tungamite ba ta syama sya kisiasa ala makwenda maendeleo. Murengo wa National Liberal Party ni maendeleo kwa wote, na twaitie kana ithe twenda kuthi ithyonthe twenda twete maendeleo Ukambani. Maendeleo Ukambani ni kindu tutesi nundu Mukamba we ni watengiwe na ithe twaitie ta National Liberal Party twenda ukwatana na ala mena nia taitu ni kana tusuvie Mukamba, tutetheesye Mukamba, Mukamba akwate maendeleo. Niwo kitumi twina kyathi kii kyotungia Ngai muvea na nenda ala onthe Ukambani kwanza ala mateandikithitie ala matosete kula twamba kusenzia serikali tutena kula kune ndo kulya mbaitu Akamba vala mwi kila mundu ukwenda moseo, kila mundu ukwenda maendeleo, tafadhali ose kula nikana twakwata kula twithe no tunene no tungame ta mbai ya Akamba na ukomba ya Akamba twi anene yaingi. Oyu twi namba 5, fifth largest community in Kenya. Twosete kula vai maendeleo tuvatwa, twosete kula vai usumbi tutakwata. Na yu twambia nzia, twambia safari su nikana tukwatane na twikwatana atongoi angi ala mena akili tetu nayo tuthi mbee tukwate usumbi na tukwete maendeleo Ukambani. Sasa nasikia KBC pia wangependa tuongee kwa Kiswahili. Hii ni media, alafu baadaye tuanze rasmi function yetu. Today is a very special day, a day of thanksgiving. 3 days ago, 3 months ago, the National Liberal Party decided to give me the top honor of being the party leader of the party. Today we decided would be a day of celebration. First, to thank the people of Ukambani who welcomed us during the NDC. Na leo wamekuja kwa wingi. They've come in their thousands. Today we are joined by different leaders of political parties. Ningeomba viongozi wote wa chama tofauti, tafadhali msimame tu ndio watu waone kweli kuna vyama vingi zimekuja hapa. These are leaders of different political parties, registered political parties across the country. Kidogo tu ningesema waseme tu chama yao before we proceed. Jina na chama tu.
Asante. Mimi naitwa Bernard Miruka, Mimi ni katibu mkuu wa chama cha Mabadiliko Party of Kenya. Hamjamboni.
Hatujambo.
Mimi naitwa Martin Gavole, katibu mkuu Labour Party of Kenya.
Labour Party of Kenya. Enda. Haifanyi hiyo. Mheshimiwa, ongea na hii.
Watu wa Ukambani, hamjambo? Hamjambo. Okay, mimi ni mfupi lakini si mnamwona, mnaniona? Sauti mnaisikia? Kwa majina naitwa Joyce Mwambingu, natokea Pwani, County 006 pale Taita. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha People's Empowerment Party na ndio founder wa hiyo chama. Mnikaribisha. Wamama oye! Wababa oye! Muli oye! Thank you.
Mbona huna microphone? Asante kiongozi, njoo hapa karibu. Mbona hauna microphone?
Hamjamboni, hamjambo tena. Leo ni siku ya furaha na mimi nimefika hapa kushirikiana na ndugu yangu Muli ambaye tunamwenzi sana. Mimi kwa jina naitwa Alfayo Agufana, nikiwa kutoka kule Vihiga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama inaitwa National Agenda Party of Kenya. Asanteni.
National Agenda Party. National Agenda Party, asante sana. All the way kutoka huko Western.
Wanakitui, hamjambo? Hamjambo tena Wanakitui. Kwa majina naitwa Leonard Okoth, all the way from Kisumu, nawakilisha party inacho. Wapi makofi ya Vibrant Democratic Party? Asanteni. Party leader ni Hezron Awiti Bolo, ni jamaa mmoja kutoka huko Homa Bay. Asanteni sana.
Kitui, fanya hivi, fanya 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 hivi. Mimi naitwa Kennedy Okello Luoch, natoka kule Siaya na nimeleta rafiki yangu Muli. Nataka sasa nawaambia kitu moja. Nimetoka all the way from Siaya kukuja kuwasalamia watu wa Kitui. Chama yangu ni Federal Party of Kenya. Coalition inakuja hapa, tutaangalia mambo ya Muli vizuri. Nataka muangalie na macho ya serikali. Asanteni sana.
Asante sana. Mmesikia ametoka wapi? Tuko wengi sana. Halafu kuna mwingine. Kuna mwingine. Nimeona hata viongozi wa UDA mahali. Kwa hivyo vyama vingi viko hapa na tunawakaribisha wote. UDA. Hicho ndicho chama tawala, wacha tumpatie nafasi, njoo hapa.
NLP oya. NLP oya. Ndaĩa syonthe sinengane ekeini mukethie mwiyaseo. Kwa majina naitwa Alfred. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha UDA, chama tawala. Nithie twasya ni chao. Na tukie vanundu Kyalo ni kiongozi mzuri na ako tayari kufanya na watu wote. Na NLP ni marafiki wa UDA. Wasingekuwa marafiki zetu amngetuona hapa. Na siko peke yangu, niko na team. Na wakati Kyalo atualika kwa hii event, tulisema hii ndio chama tunajenga Ukambani. Ithie maundu ma kila chama kingi tulea.
Kana ya siata. Kana ya siata.
Tuona Kyalo, tuona mundu ungi. Tula Kyalo tuise. Ningi tukatwa kwa vomwe na vakwetwa. Katwa siata. Itutwika Kyalo. Itutwika Kyalo. Kyalo akatwa mbai ivasa. Akatwa mbai ivasa. Na Kyalo timu maitha wa serikali. Ningi ona musumbi yotioni mekalanzi na Gideon kuya. Kanata. Okoni ile tukwenda kala bakubi na Kyalo. Karwe na makosa. Kyalo ti mwana ti mwana witwe. Kitui kitwa ona mundu nguma na siandu ta Kyalo.
Tumukwate ikwoko. Asante.
Asante sana. Sasa wacha niendelee. Kuna viongozi ambao nitawatambua kwa njia spesheli, niwaombe baadaye wazungumze na kila mtu, sababu tuko live on kwa media na singependa hii nafasi ipotee. Ningependa viongozi na ningependa Wakamba wote wasikie kuwa hapa tumeshikana wote.